Miongoni mwa mikakati mbalimbali ambayo imeendelea kufanyika ikiwa ni pamoja na kuweza kuleta karibu kuhusiana na mipango, lakini pia manufaa kwa club, lakini pia vitu mbalimbali, rekodi na baadhi ya ratiba zikikaa sawa, ikiwa ni pamoja na kusimama kwa ligi kuu Tanzania bara ikipisha michezo ya timu ya taifa ambazo timu mbalimbali za taifa zinacheza, ikiwemo timu yetu ya taifa Tanzania ambayo itakipiga dhidi ya Equatorial Guinea, ambako baada ya hapo pia watakutana dhidi ya Liberia, ambako utakuwa ni mchezo ambao Watanzania wote kwa mahakika tunakaribishwa kunako dimba la taifa kwenda kuyakiniza, kushabikia pamoja na kuhakikisha kwamba timu yetu ya taifa inapata ushindi kunako mbio za kuwania AFCON mwaka 2021, ambako michezo hii ni sehemu mojawapo pia ya kuhakikisha kwamba tunapata uhakika wa kuweza kutinga makufuzu kunako hatua hiyo, ambako tumepangwa awali kabisa michezo miwili, Equatorial Guinea pamoja na Liberia, Libya, ambako mchezo huu itakuwa ikichezwa kunako dimba letu la nyumbani la taifa, ambako baadhi pia ya mambo mbalimbali yameshakwisha kuchukua nafasi, ikiwa ni pamoja na nazungumzia pamoja na hamasa. Kamati imeshakwisha kukaa na imezungumza mengi kweli kweli kuhusiana na namna mikakati, jinsi, lakini pia namna gani tunaweza tukafanikiwa kuweza kuwapiga Equatorial, ambako ni miongoni mwa mchezo ambao ni wa awali kabisa utakaocheza. Bila hapo kuna mikakati mbalimbali, vitu mbalimbali ambavyo vitachukua nafasi, lakini pia baadhi ya hayo kuna haya ambayo ameyazungumza Haji Sunday Manara. Karibu kuweza kuyasikiliza, na mimi nitarejea hapa kuunganisha na mwingine tena. Baada ya hapo utamsikiliza Bongo Zozo, miongoni mwa watu waliokuja pia Tanzania kuisupport, na naamini unamfahamu vizuri sana. Lakini baada ya Manara nitarudi hapa. Msikilize Manara.
Na nimepiga hesabu zangu nyepesi ambazo siku zote huwa nazipiga na Mungu anajalia zinakuwa correct. Points 9 za nyumbani, una chances za asilimia zaidi ya 75 ya kufuzu. Kwa hiyo wewe ni do or die, hakikisha yoyote anayekuja hapa. Kuna wakati nitumia lugha fulani hivi ya kukera watu walikunielewa, hata aje Barcelona. Nilikuwa na maana kwamba sisi hapa wewe lazima ufungwe tu. Iwe mbivu iwe mbichi, upigwe uondoke. Ndio nilikuwa nani fikra yangu hiyo. Sikuwa nasema Barcelona ni bora kuliko klabu yangu, hapana. Lakini nilikuwa unawaaminisha watu kwamba tunaweza. Yes, Taifa Stars hata ikija Brazil kwenye AFCON hatoki. Yes, ukishawaaminisha wachezaji ujue inayoingia nyie kwenye ubongo. Kuna wakati wachezaji bwana hii kweli hapa hatoki. Na nimemwambia leo tuanze na wacheza mpira wa zamani, maana nishaanza kupigwa kelele, Haji mbona sio tuthamini wacheza mpira wa zamani? Nikacheka akasema hivi mimi na Sunday Manara sasa hivi nani maarufu? Naomba kuuliza swali. Tuwe realistic. Maana Sunday akitambulishwa sasa hivi anasema babake Haji. Si ndio? Zamani ni kwamba mtoto wa Sunday huyo. Maisha ndio ilivyo. Ndio alivyo. Sunday kwa maarufu kwa kweli, best footballer kwenye country. Lakini leo akitambulishwa huyu babake Haji Manara. Sasa Sunday hana hata page ya Instagram. Page ya Instagram hana. Kitwana Manara hana page ya Instagram. Mimi nawakusudia wale wafuasi wa social media. Baadhi ya wachezaji wetu hawatumii Instagram. Hata ukimpelekea leo, mimi na hakika nikiandika kuhusu Kitwana Manara, haki ya Mungu wa Tanzania waliokuwa Instagram anemjua baba watatu au wanne. Zama hizi zinakwenda, lakini nimesema kwa kuwa wako wachezaji ambao wako active, wako wachezaji ambao tunahitaji kuwapa kuonyesha kama tulivyowafanyia wasanii. Nimemwambia Pasco tuanze nao leo, twende nao tuwasupport, tuwaonyeshe nao wanaunga mkono na katibu ni kuombe kesho, kwa sababu nimesikia VIPA hazikaliwi. Hawa wachezaji wetu tunajua mnawapa heshima sana wachezaji wa zamani hao. Tungeandaa kaji utaratibu fulani hivi, wale ex players wa national team tu kuongozana nao. Unajua mimi nimezaliwa na familia ya wacheza mpira. Mimi nawajua wacheza mpira jamani wa zamani walivyonanongwa. Anasema kwa sababu mimi nimezaliwa huko, siwasemi wao, mimi mwenyewe nimetoka huko, nimesomeshwa na wacheza mpira. Kwa hiyo mimi nina haki ya kulisemea hili. Baba yangu mimi ananongwa. Wewe uende mpirani pale amzuie. Hehe. Alinipigia simu siku moja, Simba sio kwa wacheza nalo umemzuia pale hawamjui.
Baba, si kwani uniambie mimi mwanao niko Simba singekupa tiketi. Hawa hawakujui kweli. Wewe umefunga Nyamagana, umefunga watu sasa hivi washasahau. Kwa hiyo hawa ni watu, na hiyo ilivyo. Hata mimi nikiondoka leo katika nafasi, sina cheo, sina jambo lolote, nimekaa mtaani, alafu nakuja TFF pale naomba tiketi ya mpirani mninyime, nitawaletea nongwa. Ndio ilivyo huruka mwanadamu yote. Waandishi mtoke leo kwenye, hauko kwenye industry, unakaa mtaani, tiketi unaomba ya mpirani. Si unaonaga waandishi wa zamani? Hapo mimi nimeandikia nchi. Ndio ilivyo huruka wanadamu. Kwa naomba katika hili katibu tusaidie na watu watumie.
Hapa anazungumza Bongo Zozo mwenyewe akitoa pia utabiri wake kuhusiana na mchezo huu unaochezwa kunako dimba hili la Taifa, na hapa anaeleza kuhusiana na yale ambayo ni matumaini yake, lakini pia akimtabiria Farid Musa, anamzungumzia Faridi Musa mtoto wa Musa, kwamba atafungia Taifa Stars goli kunako mchezo huo na njonjo mbalimbali.
Naona kwamba kumekucha kwa leo navyokutana na wachezaji. Nilishapata ndoto, najua nani atafunga leo. Ni rahisi sana kusema Samatta atafunga, lazima Samatta atafunga sawa, lakini mimi niliota ndoto Faridi Musa atafunga goli na mtaona. Na leo naenda kumtia moyo, unaona, kumwambia bwana, nishaota hiyo ndoto na nitamfundisha mchezo wa jogoo. Unajua jogoo akitongoza GK hivi, si ndio? Anafanya hivi hivi. Ndio mchezo wa jogoo. Kwa nataka Farid Musa akifunga goli anakuja anafanya hivi, kila mtu uwanjani anafanya hii. Mchezo ni ngumu sana kufanya hapa, lakini mtaona uwanjani mchezo mwingi wa kijogoo. Haya, asanteni sana. Fujo isiyofanya nini? Asante.
Lakini pia tunamaliza naye mwalimu wa kikosi hicho, anamzungumzia Etienne Ndayiragije, alikuwa mwalimu wa kikosi cha KMC na baadaye kuwa mwalimu wa kikosi cha Wanalambalambo Chamazi. Nazungumzia Azam, ambako hapa naye anaweka bayana kuhusiana na namna kikosi chake kilivyoweza kujiandaa kikiwa kimefanya mazoezi ya mwisho kuelekea kunako mchezo huo utakaopigwa saa 1 za usiku hii leo uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kocha mkuu wa timu hiyo Etienne Ndayiragije amesema kikosi chake kipo tayari kusaka pointi 3 nyumbani. Game itakuwa moja kwa moja ama live kupitia ZBC2. Huyu ni Etienne Ndayiragije akiweka bayana kuhusiana na namna ambavyo kikosi chake kimejipanga na kuelekea kunako mchezo huo muhimu kabisa kwa Tanzania, ambako wanaamini na wenyewe pia naamini ni imani yao kuhusiana na kuelekea kunako mchezo huu. Kila mmoja ameweka imani yake kuelekea kunako mchezo huu ambao ni wa kuvutia kwa wachezaji, lakini pia kwa Watanzania wote watakuwa wakitazama, ambako kwa niaba pia ya wanachama wapenzi mashabiki wa klabu Young Africans, ambako ameweza kukabidhiwa jezi Dr. Mshindo Msolla, mwenyekiti wa Young Africans, ambako ameweza kuchukua jezi pia na kuweza kuitakia kheri timu ya taifa Tanzania kuhusiana na yale ambayo imechukua nafasi. Lakini pia sikilize kwanza mwalimu Etienne Ndayiragije, kisa narudi hapa pia kuhusiana na TFF wenyewe walikuwa na jambo lipi la kuzungumza baada ya kumsikiliza Etienne Ndayiragije.
Tumejiandaa na wale ambao tumeita, niona wote wameripoti, wako vizuri, hakuna shida, na morale ya timu iko vizuri. Tunashukuru Mungu up to now kwa maandalizi yanaendelea. Tuna imani kuwa kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu tutapata matokeo mazuri. Tunahitaji ni kwenda tena. Kwa hiyo tumejiandaa, ni race ni ndefu, kwa hiyo tumejiandaa kumaliza vizuri. La msingi ni kuona tunafuzu, tunafika tena AFCON. Hilo ambao tumejiandaa from the beginning up tutamaliza, tuhakikisha kuwa tumepata hiyo qualification. Mabadiliko ya kikosi ni jambo la kawaida kwa sababu ni timu ya nchi na tunapanga kutokana na kile ambacho tunaona kuwa kitatuofa matokeo kwa sasa. That's why tuna train. Ingelikuwa hakuna kubadilisha wala hatungekuwa tunafanya mazoezi. Tungeweka tu kikosi kinakuja tu siku ya mechi kwa sababu ni kile kile. Lakini ikiwa tunaandaa ni kutokana na pinzani tumeona vipi na tunahitaji kujua nani yuko tayari kwa huyu muda ili kuhakikisha kuwa timu inafuzu.
Hayo ni maneno ya kocha Etienne Ndayiragije, namna alivyojipanga kikosi chake kilivyo, hali halisi na mengine mbalimbali ambayo anaamini kwamba ataweza kutokea kwenye mchezo dhidi ya Equatoria, ambako ni mchezo ambako kauli mbiu ni twenzetu AFCON 2021, twenzetu tena AFCON 2021, na sisi kama Dream TV tunasema twenzetu AFCON 2021, tunaamini inawezekana. Sasa ni zamu ya katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao, amesema wachezaji wamejiandaa na Wameahidi makubwa ushindi kwenye mchezo huo ambao utapigwa leo, akiwapongeza wanahabari kwa moja walioonyesha katika mambo yanayohusu timu ya taifa, na sibana tujasaulika kwenye hili. Huyu hapa Wilfred Kidao, katibu mkuu wa shirikisho la soka nchini, nazungumzia TFF.
Kiingilio ambacho kimewekwa ni kiingilio rafiki, kwa naamini Watanzania wengi watajitokeza kwenye mechi ya kesho. Na mwisho kabisa ni washukuru waandishi wa habari. Wakati naingia hapa kabla tujaanza, hizi kamera hizi huwa naziona tu pale labda Brazil wanacheza, wakina Ronaldo wanapokuwa hapo kwenye presi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kusisimua, na ndio maana mimi siku zote nimekuwa nasema kwamba hichi kikosi cha waandishi wa habari ni kikosi cha dhahabu, ni kizazi cha dhahabu. Nimekuwa nasema ni kizazi cha dhahabu. Mmekuja kuleta kitu kipya kwenye mpira wetu wa miguu, na Mwenyezi Mungu atawakumbuka na historia itawaandika. Mnafanya kazi kubwa. Yaani leo hii tunapokuwa tunaitisha press za timu ya taifa ya Tanzania, ni press zenye kiwango cha timu ya taifa ya England, Brazil, Ufaransa. Yaani sio kitu kidogo, mtu anaweza akachukulia poa, lakini mimi sichukulii poa. Nachukulia kwamba mmeipa thamani timu ya taifa. Thamani ya national team ya Tanzania sasa hivi imekuwa kwenye kiwango kikubwa kwa vitu kama hivi press ambavyo vina add value kwenye mpira wetu, lakini vile vile kwa wachezaji wenyewe. Mara nyingi tunapokuwa kwenye press hapa, wachezaji na benchi letu la ufundi huwa wanaangaliaga hizi press live. Wanaangalia na nikitoka wananiambia, katibu, tumeona press na nini. Kwa vitu vya namna hii wakiangalia wingi wa kamera hizi, na wenyewe kule inakuwa ni deni kubwa kwao. Kwa hiyo mnafanya jambo kubwa kwa sababu mnawapa wachezaji wetu deni. Sio deni baya, ni deni kubwa kwamba wajitolee kwa ajili ya nchi yao. Na naamini tumekuwa tuna umoja mkubwa kwenye nchi hii, hasa yanapokuja masuala ya timu ya taifa ya nchi, kuliko kipindi chochote kile ambacho mimi nimewahi kujifahamu kwa maana ya kuwa mchezaji na mambo mengineyo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa. Kwa hiyo niseme hili ni deni kubwa kwa wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Na wao salamu zao ni kwamba wapo tayari kwa ajili ya mechi, wamejiandaa vizuri na wametuhakikishia kwamba watafanya kazi kubwa kwenye mechi ya kesho na kutupa matokeo makubwa kwenye mechi si tu ya kesho bali mechi mbili ambazo zinafuatana kwa muda mfupi. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.
Wapo tayari kwa ajili ya ushindi wa mechi hiyo. Hayo ni maneno ya Wilfred Kidao kuelezea namna ambavyo matumaini makubwa ya TFF, lakini pia wachezaji wamebeba roho za Watanzania kuelekea kunako mchezo huu, ukiwa umevuta hisia za Watanzania wengi, wapenda soka wengi ulimwenguni, lakini pia barani Afrika, wakiwemo baadhi ya watu waliokuja kwa ajili ya kushuhudia pambano hilo ambalo ni la kuvutia kweli kweli kwa pande zote. Nikwambie nikutakia wakati mwema utazamaji wa taarifa zetu hizi mbalimbali ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka moja kubwa ni kuhakikisha kwamba una subscribe, kubonyeza alama kengele, tutakuletea ripoti zote za mchezo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kumbuka mchezo utachezwa saa 1 za usiku. Kubwa zaidi kwenye hili, mchezo utaonyeshwa moja kwa moja kupitia ZBC2, na baada ya hapo tutakuletea uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani kuhusiana na namna ambavyo matokeo yatakuwa yamekuwa. Lakini kama roho ya Watanzania, imani ya Watanzania kubwa kwenye hili ni Watanzania kuweza kupata ushindi. Nihakikishe kwamba Watanzania tujitokeze kwa wingi kunako dimba letu la taifa jijini Dar es Salaam kuhakikisha kwamba tunapata ushindi wa pamoja ambao utasababisha kuweza kuwa na mwamko mkubwa wa wachezaji kuweza kupata matokeo, lakini pia kuweza kuwafunga Equatorial na kauli mbiu yetu ni twenzetu AFCON 10 2021. Hakikisha pia unaacha maoni yako kwenye hili, niko tayari kuweza kuyasoma. Mimi ni Kevin Novati.